Haleluya, mtu wa Mungu, ni wakati mwingine na saa nyingine Mungu amenipa neema nije niseme nawe na nishiriki nawe maneno mawili matatu yatakayoweza kufanya usogee katika Kristo Yesu na upige hatua kwa namna moja au nyingine. Tutango leo inasema jifunze kuwa ni kiumbe au binadamu utakayekuwa una uwezo kwa kulinda wazo ulilo nalo, kulinda wazo au picha ulionayo hasa katika Kristo Yesu. Kwa kuwa picha na malengo unayokuwa nayo katika vitu vya maisha haya ni picha nzuri, zinaweza vikafanya watu wanaotafsiri mambo sawa na itikadi au falsafa za vitu vya maisha haya wa kutafsiri kama moja kati ya watu waliofanikiwa, walioshinda. Lakini wewe mwenyewe binafsi unaweza kuwa unajiona moja kati ya viumbe wepesi ambao hauna watu wanaokuogopa, wanaokutetemekea, wanaokuheshimu au kwa namna moja au nyingine kukupenda kutoka moyo wa ndani. Kwa hiyo picha ambayo naweza nikawa naizungumzia hapa, sizungumzii tu kile kitendo cha mtu kusema labda naota kuwa mtawala, kuwa rais, kuwa mtu fulani mkubwa, bali nazungumzia picha unaweza kuwa nayo katika Kristo Yesu. Kiujumla niseme kwamba wengi wetu au niseme wote tulizaliwa kimaajabu. Si tu Yesu aliyezaliwa kimaajabu, wote tulizaliwa kimaajabu, wote tulikuwa kimaajabu, wote katika kukua kwetu kuna vitu vilikuwa vinaashiria maajabu katika maeneo kadha wa kadha. Isipokuwa kwa nini sisi katika siku nyingi za kuishi kwetu hatutanenwa na namna mbalimbali ambazo zinaweza ikawa zina mshindo katika jamii zetu. Tulichotofautiana kikubwa ni kulinda picha. Kiujumla, jamii zetu huwa zinatuaminisha vitu fulani. Jamii zetu, watu waliowahi kuwa karibu na sisi wanakuwa wanatuaminisha mambo mengi kuhusu uhalisia wa sisi binadamu. Lakini tunavookoka na kuanza kuibeba imani inavyotakiwa, tunatakiwa tuanze kuelewa tofauti, tuanze kujitambua tofauti, tuanze kufahamu tofauti na hatimaye kuchukulia mambo tofauti. Mtu anayekuwa ana picha au ana lengo fulani kubwa huwa ni kiumbe ambaye kwa sehemu kubwa jamii itamwambia hautaweza, utaanzia wapi? Ijapokuwa kwa sehemu kubwa kipande kikubwa cha yale mambo si kana kwamba hayawezekani, isipokuwa jamii imeamini hayawezekani, hivyo inawaaminisha wengi au inaaminisha kipande kikubwa cha watu kwamba mambo yale hayawezekani. Mimi katika kujaribu kuwaza na kujaribu kutaka kufikia hata hatua fulani ndogo, nilikuwa na kutana na namna nyingi za kuonyesha au kusema kwamba hutaweza. Kwa bahati nzuri, nilikuwa nakutana na watu pia ambao walikuwa wananiambia utaweza, utaweza, utaweza. Hatimaye kukawa kuna nguvu kubwa ya kauli za watu wanaosema utaweza, na kwa kuwa wale waliokuwa wanasema utaweza nyuma yake kulikuwa kuna dua ya Mungu, basi kulikuwa kuna namna nyingi sana za mimi kupiga hatua kwa namna moja au nyingine katika Kristo Yesu, kwa sababu ya maneno yale ya wale waliokuwa wanaambia utaweza, utaweza, utaweza. Lakini mimi nikwambie, utakutana na vipingamizi vingi. Wakati mwingine watu wakikuona unanena au unafanya vitu fulani, hasa jamii yako ambayo iko karibu na wewe itakuhesabu kana kwamba umerukwa na akili, au umekuwa chizi. Sababu ndogo tu kwamba umefanya tofauti na wao walivyokuwa wanataka mwanadamu awe. Lakini uhalisia ni kwamba mwanadamu kama mwanadamu si yule ambaye watu wanamsema, wanamfafanua.
Kipande kikubwa cha watu wanaoishi sasa hawamjui mwanadamu mwenyewe yukoje, hawajui fahari yake, utisho wake, nguvu, uwezo alio nao, namna anazoweza akamwabudu Mungu, akakua, akaongezeka, akawa na fahari fulani na utisho fulani. Kipande kubwa cha wanadamu hawamjui huyo. Hata wanaoitwa wameokoka, basi wanachokijua kuwa kuokoka kile bado hakina picha halisi ya mtu aliyeokoka alikuwaje, ya mtu aliyewahi kumwabudu Mungu alikuwaje. Sasa katika yote hayo, najaribu tu kuambia kwamba utakutana na vipingamizi vingi. Mahali fulani Yesu alivyokuwa amefanya vitu kadha wa kadha, miujiza hapa na pale, ndugu zake walikuja kumkamata wakasema amerukwa na akili. Katika Marko Mtakatifu 3:20, kutano wakakusanyika tena. Katika Marko Mtakatifu 3:20, mkutano wakakusanyika tena, hata wao wenyewe wasiweze hata kula mkate. Jamaa zake walipopata habari, wakatoka kwenda kumkamata, maana walisema amerukwa na akili. Sasa nao waandishi, ukienda hapo mbele, nao waandishi walioshuka kutoka Yerusalemu wakasema, ana Beelzebuli, na kwa mkuu wa pepo huwatoa pepo. Kiujumla, hao watu walichojaribu kuwa wanapeleka message waliokuwa wanajaribu kuipeleka katika jamii ni message ya kuonyesha mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke hawezi kuwa kama wewe. Mwanadamu alitakiwa kiumbe fulani mnyonge. Mwanadamu alitakiwa awe kiumbe fulani ambaye hana mshindo, hana gumzo lolote kwenye jamii. Wewe haya unayofanya hayaendani na mwanadamu, wewe utakuwa kichaa. Ilikuwa ni message inayojaribu kuonyesha wanadamu hawawi hivi, lakini katika Kristo Yesu kuwa hivyo ndio neno la Mungu, kwa sababu ndivyo maandiko yanavyosema, kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu, nanyi ndivyo mtakavyokuwa, na maandiko mengine mengi kama hayo. Sasa ninachoongea hapa nini? Jifunze kutunza ndoto. Jifunze kutunza wazo fulani lililo ndani yako. Ukumbuke wazo au kusudio fulani la kufika mbali lililo ndani yako litakutana na vipingamizi vya kila aina. Vipingamizi hivyo vingine vitaanzia ndani yako mwenyewe. Yatakuweko mawazo ambayo huenda ukipunguza ukaribu na Mungu, mawazo hayo yatainuka kukwambia hapana, ulitakiwa uwe na kile, ulitakiwa uwe na kile, ulitakiwa uwe na vitu vile, ulitakiwa ufikie mafanikio yale ya vitu vya maisha haya. Vile vyote kazi yake na kusudio lake ni kutaka wewe uvunjike moyo na uamini kwamba hata pale niliposema nitafika, kwa kweli mbona wengi wamejaribu wameshindwa. Hapana, usiangalie wangapi wameshindwa kufikia wazo. Kioo chetu kikubwa ni Biblia. Hii Biblia ina magwiji wengi sana ambao wao hawakuangalia jamii na wazungumzaje, hawakuangalia watu wanaowazunguka kwa sehemu kubwa wanazungumzaje. Waliangalia wao na namna ambayo wanaiona ndani yao, namna ambayo wanaona kusudi la milele la Mungu ndani yao litakiwa liwaje. Mimi nikwambie, alimadamu utakuwa una picha kabisa ya watu wa Mungu, picha kabisa ambayo Biblia itaka ufikie, ambayo yenyewe sio wewe kuwa mhubiri mkubwa, sio wewe kukusanya watu wengi, sio wewe kufanya miujiza, bali ni wewe kufanyika muujiza. Wewe haujafanya muujiza wote, ila wewe unafanyika muujiza. Watu hawashangai yale unayofanya, wanashangaa wewe ulivyo. Tunamsoma Yohana katika Luka 1. Yohana hakuwahi kufanya muujiza wote, lakini katika Luka 1 Yohana alikulia mapolini. Luka 1:80, yule mtoto akakua akaongezeka nguvu rohoni, akakaa majangwani hata siku ya kutokea kwake kwa Israeli.
Na siku alivyotokea Yerusalemu wote walikusanyika, ila Yohana hakuwahi muujiza. Moja kati ya kitu kilichomfanya aende kule ilikuwa ni kulinda wazo. Wewe na mimi tunaweza tusiende polini, ila tukawa tuna mazingira ya kuomba, tukawa na mazingira ya kumwita Mungu, tukawa tuna mazingira ya kusoma Biblia, tukawa na mazingira ya kutafuta namna yote ya kulinda mawazo tulionayo. Mimi nikwambie, alimadamu ndani yako utakuwa na wazo fulani kubwa, litakutana na upinzani wa namna nyingi, kuanzia ndani yako mwenyewe na kwa namna kadha wa kadha jamii inayokuzunguka. Wakati mwingine jamii inayokuzunguka haitakupinga moja kwa moja kwamba huwezi ukafikia. Wakati mwingine jamii inayokuzunguka utakuwa unaiangalia kwamba yani, kwa nini mi peke yangu naye waza hivi, mbona wengine wote hawawazi hivi? Na kwa sababu hiyo unaweza kuanza kujiona kwamba mi naweza nikawa nina shida, kwa nini nawaza kufika pale, kufika kule, jamii inayonizunguka, watu wanaonizunguka, mbona hawawazi hivi? Mi nitakuwa nina shida au mi nitakuwa kiumbe aina gani? Lakini yote katika yote, mimi nikwambie, jifunze sana kulinda wazo. Maombi unayoomba, ibada unazofanya, katika moja kati ya mambo unatakiwa zikusaidie sana ni kutunza wazo ulilonalo, kwa sababu kuwa na wazo fulani, kuanza wazo fulani linakuwa ni jambo jepesi. Kuanza jitihada za kufikia picha fulani inakuwa ni jambo jepesi, lakini kwa sehemu kubwa wengi huwa tunavunjika moyo mapema au njiani, baada ya kuona huenda zile jitihada kwa muda fulani hazijazaa picha fulani ambayo tulitegemea, tulikusudia itokee. Lakini bado wengine, hata kama jitihada zile au hata kama mioyo ile waliokuwa nayo haikuzaa picha ile, waliendelea kutunza lile wazo. Nyakati fulani akina Yusufu waliota ndoto, waliwaambia ndugu zao, walivyoambia ndugu zao, ndugu zao wakajaribu kusema hapana, huwezi ukafanya hivyo. Baadaye wakamkamata wakamuuza utumwani. Ilikuwa inaonekana ni kama ile ndoto, lile kusudi ndo linaenda kufa, ndo linaenda kupotea kabisa. Lakini baadaye hata walipokuwa nyumbani kwa Potifa, waliendelea kujaribu kutunza ile ndoto kwa kutenda, kwa kufanya kwa ufanisi. Walipotoka nyumbani kwa Potifa wakaenda gerezani. Gerezani wakateuliwa kuwa manyapala, wakasimamia watu kwa ubora, kwa ufanisi. Mazingira yale yote yalikuwa yana uwezo wa kuvunja moyo ndoto ya Yusufu. Lakini tunamkuta ni Yusufu ambaye mazingira yote alikuwa anatunza wazo. Anatunza wazo kwamba nataka nifike pale. Ni kweli nimekutana na mazingira 1 2 3, ni mazingira magumu, lakini mimi binafsi nataka nitunze wazo, nataka nifike pale. Mimi naamini kukiwako na mtu yoyote anataka kufikia wazo fulani kubwa katika imani, una uwezo wa kutunza wazo hilo. Litunze tu wazo. Maombi yako, ibada zako sio kwa sehemu kubwa kwa kusudio na nia ya kutunza wazo. Wanadamu sio sisi hivi tulivyo. Mtu aliyeokoka hakuwa mwepesi kama hivi tulivyo, isipokuwa wengi wetu tulichotofautiana na ndugu zetu waliotangulia ni uwezo wa kutunza mawazo tulionayo. Ni kwa kiwango gani unatunza wazo ulilonalo? Wenda una wazo fulani jema, amen, ni neno la Mungu, lakini unalitunzaje ile wazo? Hatimaye unaonekana katika jitihada zipi za kufanya wazo lile litokee kwenye maisha na kwenye mwili wako? Yote katika yote, mimi nakuwa naongea haya kama part of life, ni sehemu ya maisha yangu. Mimi mwenyewe nakuwa nalitunza wazo. Linakutana na kelele nyingi ambazo kwa sehemu kubwa, iwe ni wewe, iwe ni jamii yako, itakuwa inakuongelea. Kwa nini hauko vile? Kwa nini haupatikani pale? Kwa nini haufanyi vile? Lakini wewe jifunze kulitunza wazo. Jifunze. Waambie ndugu, waambie jamaa, iambie jamii, mimi sijapatikana pale kwa sababu kuna wazo natunza. Sijapatikana pale kwa sababu hapa nilipo kuna kitu nakitunza. Kuna nguvu, kuna uwezo nautafuta, kuna mamlaka naitafuta, kuna namna naitafuta katika Kristo Yesu. Lakini yote katika yote, mimi nikwambie kwamba ukijifunza aina hiyo ya maisha ya kutunza wazo, unaweza kujikuta ni moja kati ya mtu ambaye una hatua kubwa siku hata siku, na hatimaye utajipongeza sana, kwa sababu ukawaida ambao wanadamu wako nao au ukawaida ambao wanadamu tuko nao ni kwa sababu tumetaka kuwa kawaida, tumetaka kufanana na jamii.
Hatujataka kwenda level au viwango vya kutofautiana jamii na kujaribu kufanana na Biblia, kwa sababu Biblia wengi walioibeba 100% hawakufanana na jamii zao, hawakutaka tu kufanana au kupongezwa au kuchukuliwa vizuri na jamii zao, bali waliangalia wao wana picha gani na uelekeo gani na nia gani wanataka itokee katika maisha na katika miili yao. Mimi nikwambie, ukijifunza aina kama hiyo ya maisha, inaweza ikawa ni moja kati ya aina ya maisha bora ambayo mwisho yote utajipongeza kwamba wengi waliokuwa wanaonekana ndo hawatofautiana jamii, wao mawazo yao, malengo yao ni kama ya jamii, hawako kwenye hatari yoyote. Ni watu ambao wameishia kuwa viumbe wepesi, ni watu ambao hata kama wameubeba wokovu, ni wokovu ambao haujawaleta kwenye fahari na picha kubwa ambayo Kristo Yesu alikusudia watokee kwayo, bali umewaacha moja kati ya viumbe ambao wa kawaida hawana mvuto, hawana mshindo kwenye jamii zao na namna nyingine nyingi kama hizo. Nikutakie neema nyingi ya Kristo Yesu izidi kuwa pamoja nawe, na kwa namna kadha wa kadha ambazo naweza nikaja kuwa naongea katika mazingira haya, zinaweza zikawa zinazidi kukuimarisha kutunza wazo, na hatimaye zinaweza zikawa zinakufanya hata ujue nini ambacho labda mimi nawaza na ninachoweza nikasema nawaza, na nini ambacho naweza nikakushauri utunze wazo, wazo la aina ipi, wazo utakao kufikisha wapi, kwenye sura gani na kwenye picha ya aina gani. Neema nyingi ya Kristo Yesu izidi kuwa pamoja nawe, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, amen.